Hii tuna matarajio makubwa, ni kwa sababu kuna makadirio ya fedha taxes zetu kwa bunge, so all our attention and eyes are on the Minister of Finance Bwana Mbadi, ambapo unlike before we hope it's not going to be a game of musical chairs or they are going to be at it again taxing people the more. Shida ambayo tumekumbwa nayo especially hapa sisi Trans Nzoia is that uchumi wetu unategemea kilimo, na kupitia kwa kilimo tunatarajia kwamba Trans Nzoia being the bread basket of the country, tunatarajia kwamba katika makadirio yetu tutakuwa na zile incentives ambayo inaenda kufavor na kucreate an enabling environment for the agricultural production. Number two, tunataka serikali sasa iconvert our agricultural based economy ya Trans Nzoia into industrial based economy kwa kupitia small cottage production. Mahindi yetu mingi inapotelea kule nje. Saa hizi wakati wa kuvuna ukifika, utaona malori zinakuja wanapeleka mazao yetu huko nje, alafu yanaturudia tena, unasikia Mombasa maize millers, and we wonder since when has Mombasa ever produced maize? We want the government ipatie wakulima wetu ile incentives ya kuwawezesha wazalishe mahindi, alafu waweke ile kitu inaitwa value addition. Tufanye maize milling hapa. Besides maize milling, tuko na mambo mengi Trans Nzoia kama MSMEs Trans Nzoia County, na mimi kama kiongozi wao, hatutarajii tena serikali yetu wakati inaanza kuinitiate projects inaenda kwa mifuko ya watu ambapo wanakusanya ushuru pasipo ku create an enabling environment for economic multiplicity in our country. Tunataka serikali ianze na vitu inaitwa tax holidays. From the tax holidays, wafanyabiashara watafanya biashara yao na wazalishe rasilimali to increase our income per capita and GDP, ambapo hata serikali ikitoza ushuru inapata ushuru ya kutosha. Kama saa hizi mwananchi wa kawaida amechoka, ukikuja bei ya mafuta iko juu, ni kwa nini? Taxes. Ukikuja mambo ya VAT ndio hiyo iko juu, kwa nini? Taxes. Ukikuja maneno hayo yote, especially ukiguza mafuta, umeharibu nchi. So what I'm advising the government as a development economist, number one, wacha waweke mikakati ambayo itazalisha rasilimali kwa kufavor mfanyibiashara.